Tuendelee. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu naona mmekuja kwa wingi. Although najua news mingi kama ya Citizen haitaenda, haitafika, lakini haina shida. Mnajua juzi tukiwa kule Mashishi kwa mzee wetu Jackson Kibor, kuna mambo yalifanyika pale, na jana nimeona DCI wamesema ni report kule Nakuru, na nikajiambia ni vizuri pia tujikumbushe maneno mawili matatu kabla sijaelekea kule Nakuru. Mambo yalifanyika pale kwa mzee wetu Kibor ilikuwa mambo yasiyofaa, na singetaka kurudia sana kwa sababu nafikiri wakati nilifika, nilitoka pale mapema mapema sana, na wakati nilifika hapa Eldoret nilikuwa kwa mkahawa moja inaitwa Queen's Garden, na nikipitia kwa simu yangu nikaona Junet amepost ya kwamba wamelingwa, na immediately nikapigia mjumbe wa eneo hilo kwa sababu hao walikuwa wamebaki nyuma. Nikapigia Caleb nikamuuliza ni nini inaendelea huko, akaniambia yeye hata ajui, lakini amesikia risasi imelia huko kwa kiwanja penye helicopter ilikuweko. Then nikapigia governor nikamuuliza pia governor pia hakuwa clear, nobody was clear na what was going on. Na nikarudi nikapigia Junet nikamwambia Junet, pole sana, naona umepost kitu. Akaniambia yeye karibu tuwawe. Akanielezea. Kwanza mimi mwenyewe nataka Junet ajitokeze kwa ungwana sana, kwa sababu hata wakati alimention kusema tukiongea naye akiniambia ni kama ni Caleb alinipangia na governor, nikamwambia I don't think so, kwa sababu tukiwa kwa hayo mashishi, hata nyinyi waandishi wa habari mlikuwa pale, unajua ni kuna vijana walikuwa wengi walikuwa wanapiga kelele, kuna wengine walikuwa wamenunulia washato wengine down, kuna wengine walikuwa wamekunywa pombe. So nikaambia Junet, I don't think so, lakini mimi nimekaa na Caleb kando na siasa, sidhani anaweza fanya vitu kama hiyo, na same same na Mandago. Na nikamwambia bora mjeumia, mimi tunawaomba msamaha, hiyo that's a very bad nini. Na nikakata simu yangu nikapigia mzee mwenyewe Raila Odinga, na kama vile mnajua Raila Odinga is my friend, kando na siasa na mambo mengine yote ni rafiki yangu. Na akachukua simu akaniambia, kijana yangu, tumerushiwa mawe pale. Nikamwambia mzee, tulikuwa tunafikiri hata hamkuji tena, kwa sababu asubuhi nilikuwa nimepigiwa na pia wa Raila ule Geta, akaniambia niko Eldoret na tunakuja Mashishi. Nikamwambia yeye tukutane kule kwa Mashishi. So nikamwambia mzee, pole sana, mimi wakati nimefika Eldoret ndio nasikia umeshuka kwa Mashishi jioni saa 11. Na baada ya hiyo tukaongea na Babu Owino, kwa sababu hao watu wote tunaongea kando na siasa, hatuwezi tukachezea maisha yetu. Sisi wote ni binadamu, sisi wote tuko na sheria, sisi wote tunajuana, hakuna mtu mgeni. Kando na sera na mambo zingine, hakuna mtu anasataka mwenzake aumie. Na hata ukiuliza wenye tulikuwa na wao kwa hiyo hoteli, nilipiga masimu mingi sana na nilikuwa na complain. Nilikuwa na complain kwa sababu kuna tabia ya vijana siku hizi. Kwanza wanasiasa wengi wananunua vijana, kama hata yule kijana alikuwa amekuwa hapa Eldoret, tumekuwa tukileta shida sana kwa hiyo maneno. Na hata jana asubuhi nimeamuka nimeenda mashishi ya mwalimu wangu Mr. Bor, na nyinyi waandishi wa habari mlikuwa hapo tukiongea kuhusu hayo maneno, tukisema hiyo ilikuwa ujinga na tukaomba msamaha mbele ya Nuringa. Sasa mimi sijui hii ingine hii ya siasa yenye sasa mnasema twende kwa DCI. Mimi niko na maneno kama 15. Kwanza kabisa nataka nikumbushe IG na wenye wanasimamia usalama katika nchi yetu ya Kenya. Ile siku Atwoli alisema ya kwamba William Ruto atakuwa kwa ballot, hakuna mtu alimsummon, hakuna mtu alitake any action. Ile siku Aladwa, George Aladwa alisimama na akasema watu wengi watamwaga damu Ndio Raila akuwe rais. Hakuna mtu alimsummon na hakuna any action ilichukuliwa. Wakati tulikuwa tunafanya ile by election ya Kibra, kulikuwa na violence mingi sana, walikuwa hata na polisi walikuwa all over. Babu Owino na hawa watu wengine wote wakitusumbua kule. Hata mimi mwenyewe nilifurushwa pale Kibra. Hakuna any action ilichukuliwa, ikawa tu wakati Uhuru alisema walienda walikuwa nafikiri sijui watafanya nini, nini ikafanyika. Ile wakati tulikuwa tunafanya uchaguzi mdogo ya Nakuru London Ward, the same same things happened. Hakuna mtu aliitwa, na hawa watu wote ni wa upande hiyo mrengo ingine. Hakuna mtu yote aliitwa, hakuna mtu yote aliulizwa maswali. Ya tano, wale watoto waliuawa Kenol, wale vijana wawili, wakati naibu rais na timu yake walikuwa wanaenda kule Kenol kanisani, watoto wa wenyewe wa familia ya mtu, watoto wawili waliuawa. Hakuna mwanasiasa, na nyinyi mnajua hiyo kwanza ilikuwa direct, aliitwa akaulizwa chochote. Wakati William Ruto na timu yake pia walikuwa wameenda kule kwa Kanini Kega, walipangiwa na Monoru na Kanini Kega mwenyewe. Badala ya kufanya hiyo rally, walitoka hapo wakaenda, magari ililingwa, Kanini Kega na hiyo timu yake hakuna mtu aliwaita. Ile ya kuwastajabisha sana, ndugu yetu Itumbi alichukuliwa na ilikuwa very clear investigation ingefanywa, ingefuatiliwa, kwa sababu kama wenye walikuwa pale waliona akichukuliwa na alienda akaumizwa karibu auliwe. Hakuna any investigation, nothing, hakuna mtu ambaye itwa na hakuna mtu mpaka leo amerespond kuhusu hayo maneno. Ya nane, mnajua ya kwamba mimi mwenyewe wakati nilisema mama ya Uhuru ni sawa na mama yangu, hakuna mtu alishikwa, hakuna mimi mwenyewe nilishikwa, nilistakiwa, nimefanya kesi mpaka nikamaliza. Atwoli mara nyingine amerudia akisema sijui mama wa Ruto afanye nini, mama nani afanye nini. Hajai ulizwa, hajai itwa anywhere. Mimi nataka niulize swali. Hii bias inaendelea katika upande ya usalama katika nchi yetu itaisha lini? Mlifukuza watu wetu, mulitufuta kazi, mumetupea makesi, hakuna mtu ana kesi kwa watu wetu wote. Mmekuwa mkifanya strategies hizo zote. Mimi nataka niwaambie, mimi kama kuna mtu Bonde la Ufa hii, nimekuwa na mkutano hapa mwezi iliyopita na pastor zaidi ya 600 kutoka this county, tukiongelea kuhusu mambo ya usalama, nikiwaambia hawa ndio wanafaa kuhubiri usalama kanisani, wakimaliza mahubiri wahubiri usalama. Hakuna hata siku moja kwa speeches yangu, ukifuata speeches zangu zote, hakuna hata siku moja nitapita bila nitamaliza speech yangu ama itakuwa ya pili ama ya tatu before niongee kuhusu usalama. Mimi nataka niambie wenye wametuita kule Nakuru, we are available. Nilikuwa na kazi mingi nimepanga, kuna kanisa nilikuwa naenda kufungua, nimepanga asubuhi vile itafunguliwa. Nilikuwa na makazi zingine mingi yangu, nilikuwa na mambo yangu mingi. I will be available in Nakuru at 1 o'clock. I have no problem. Ukitaka kutuweka ndani, we are ready. Hiyo nimewaambia kila siku, I'm ready for you guys anytime. Nyinyi mkae na usalama yenu, mkae na hiyo ukubwa, lakini mjue ya kwamba hii nchi ni nchi ya Wakenya milioni 50. Mimi siwezi panga vita. Ninajua hasara ya vita na nimekuwa nikiongelea kila siku. Kama kuna mtu mwenye anasimamia ama mwenye anaongoza Cosmopolitan Town hii ni mimi, na sitawahi fikiria hata siku moja, hata haiwezi kuja kwa akili yangu, na wao wanajua vizuri sana, hao watu wote wanajua vizuri sana. Mimi ninajua huyu county commissioner kwa sababu mimi ninakuanga mtu very straight. Ninajua yeye ndiye wameongea na wale wakora yake huko juu, wamesikizana, oh, tupike huyu, tupike huyu, because I was not there first of all.
Kama hata kungekuwa na mtu ya kuuliza maswali, labda mngeuliza gavana, kwa sababu yeye ndiye alibeba hawa namna hii namna hii, kama kuna kitu alisikia. Mimi siwezi panga vita yoyote, siwezi fikiria hata kwa nukta moja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Uasin Gishu, watu wa Eldoret, watu wa Bonde la Ufa na watu wa Kenya, hii mambo yote ni siasa. So sitaki mtu yote afikirie mbona hii watu wanaenda na laini hii. Hii ni ile maneno nimekuwa nikiwaambia kila siku, wanatafutanga kutuprovoke ili ati vijana wakasirike ama tukasirike kama ile siku ingine. Wanakuja wananichukua hapa, wananipeleka mpaka Nakuru. Police station iko hapa, iko hapa Eldoret. Hata wangeniambia kuja peke yako ningeenda. Hii safari yote ya Nakuru na tuko na police station mingi upande, kwa sababu mnafikiria tu maneno mabaya kwa vichwa yenu. Mimi nataka niwaambie wananchi ya kwamba kila mtu aendelee na kazi zake, kila mtu afanye kazi zake. Hii ni maneno ya siasa na itafika kikomo ya siasa, kwa sababu hatutaendelea na nchi inafanywa na siasa 24/7. Unaweza fanya which investigation wewe unaweza fanya. Tulikuwa viongozi wengi pale, hata hiyo siku kwa hiyo mazishi niliongea kusema tu pole. Nilifika late about around 11, 11:20 na nilitoka mapema, ha? Na unaweza pata kama kuna investigation anyway, mwanasiasa kama mimi akipanga kitu yoyote kama ile utapata it is, yani itakuwa mimi mwenyewe nilipigiwa na hao waandishi wa habari wangapi wakiniambia, "Oh, unajua umebebea watu huko, wanasema wewe sijui unataka kupanga hii kaunti maneno ya gavana, wamekupangia huyu amekupangia huyu na I dismiss," na nilienda kwa hiyo function, na kweli vijana walikuwa wengi sana na walikuwa wamelewa, wengine walikuwa wamefanya nini. So me I want to say that I'm ready. I will go to Nakuru. I will write that statement wherever they want. I have no problem. This is our country. I am a Kenyan. I'm not going anywhere. Eh? Hii yote ni siasa, hii yote ni upuzi ya siasa, kwa sababu wale watu wote wamekuwa na masarakazi na upuzi, waliua watoto wenyewe Kenol, kifo, wachana na maneno ya nini Kondele, tulilingwa Kondele, mimi mwenyewe tulilingwa Kondele, lakini I post na nikasema mkutano zetu zilikuwa mzuri sana Kondele. Wale vijana walifanya hiyo kitendo ni vijana wachache wamenunuliwa na mtu fulani, na hatukuenda, sikusikia mtu yote akisema ya kwamba nani ashikwe nani ashikwe. Hata wakati Raila alikuwa na respond alisema William Ruto anatangatanga, lakini uliona jana William Ruto mwenyewe alijitokeza na akaomba msamaha direct kwa Raila Odinga. So we don't have to be biased in this country. Yeah? Sisi ni viongozi, hii nchi ni yetu, hatuendi mahali. Mnaweza kuwa na power leo na kesho kutwa, lakini I can assure you ile pressure ilipunguka kwa upande ya Nyayo. Phil alikuwa anawekanga watu pressure na penye Kibaki alituweka na penye alituwacha pale, nafikiri ilikuwa tumefika mahali ya maana sana. Nyinyi watoto wa Nyayo mnataka kurudisha ile, lakini tuko na katiba. Uzuri tuko na katiba itatu protect, we have no problem, lakini tutapata uhuru ingine bado mpya, kwa sababu hamtakuwa mkitulenga kila siku. Oh, tafutia Sudi na makosa. Tafutia Gachagua na makosa. Tafutia Ndindi makosa. Tafutia sijui nani makosa. Surely. Surely. Mimi nataka niambie wakazi wa Eldoret, no problem. Mkae na amani, muendelee na makanisa zenu. Hii mambo yote ni sarakasi. Hii yote hii ni sarakasi ya upuzi. Na mimi nafikiri nimemalizia hapo. Kama kuna mtu hapa na maswali.
Yeah. Do you want English or Swahili or Kikale? Eh?
Either can do.
Either can do.
Yeah.
Well, I think what is happening is actually very sad. That in this country there is a super investigator called Junet Mohammed who can investigate an incident within 10 minutes and have the evidence and have the names of those perpetrators, because he implicated me and Governor Mandago I hardly 10 minutes after the event, when I had not even known that anything had taken place. What I want to say is this: as politicians, we should desist from hiring people or ferrying our youth to go and heckle others, even at funerals. It is un-African. It is not in the Kalenjin culture. It's not in the African culture. They know, the police know from those who have recorded statements. They have recorded statements and they have given the names of those who ferried youth to the venue. And they are known. But because they want to try and build a narrative that those associated with William Ruto, the close associates of William Ruto, as they call it, are the ones perpetrating violence. That is why you find that my name and Sudi have been put in the list.
We are ready to bear the brunt. We are there for justice. Everybody knows. For everybody knows that we are my style of politics. Our style of politics is development oriented. We have always been preaching peace. So we want to call on the residents of Uasin Gishu to be cleverer than the investigator Junet, to be cleverer than the DCI, which has been captured by state capture. And want to tell Kenyans that the true liberation of Kenya is on 9th of August. All those who have been claiming to be fighting for liberation were pretenders. We never knew. They were just pretenders. Same monkeys, same trees. Maybe different trees, but the monkeys are the same. So we are heading to Nakuru to go and listen to this nonsense, because it is purely nonsense. And whatever they want to do, we are ready for it because mimi na Sudi tunajua sisi ni weupe kama pamba. Na sisi ni pamba yenyewe, sio kama wengine who are now under state capture and they are ready to tell a lie. I am even shocked that Junet will tell such lies during the holy month of Ramadan. Raila Odinga arrived at the function at about 5:30 when we were burying Mzee Kibor already. We were putting in the soil. And he came and addressed the media there. Then after that, we went into the house, we greeted him, we sat. Governor Mandago was called to go and lay the wreaths. He went out and came back. Then I was called to go and lay the wreaths. I went out and came back. And we sat. I sat even between Junet and Babu Owino, and we were chatting. And I was even asking Junet. Thank God I asked him. I told him, "You're such a liar. The president told a lie that William Ruto tried to impeach him. Raila Odinga denied that he didn't know about it. But you went ahead to give a story that covered four pages in the media that there was a plan to impeach the president, when the actual co-collaborator has denied that there was no story of impeachment." And Junet told me, "You know, Caleb, this is politics. At times we have to tell lies so that we survive." So I'm not shocked. This is something that is very sad that a serious institution that has consumed a lot of taxpayers' money to train members of the DCI and all is now being used as a casual, and even the wazee wa mitaa who are not paid any salary can do a better investigation than those fellows. And what we have said as residents of Uasin Gishu, and I have told the elders, our Kalenjin elders, that we will call a meeting at the venue of the incident. We shall call a meeting, and according to our culture and Christian culture, we shall pray and we shall name the politicians who ferried youth. We shall name those who bought them alcohol. We have the numbers of the tractors and their lorries and those who are shouting and jeering others. We have all their names. And as was said yesterday by our party leader, and I want to thank the deputy president for his magnanimity, because he came out and decided, because the incident happened in my constituency, he gave an apology on behalf of the UDA party and on behalf of the family of the people of Soy. He gave an apology. Unlike Raila, who was trying to qualify that William Ruto had no right to go to Kondele and therefore he had to be stoned. So I think Kenyans are awake. As we say, we have a shortage of fools in Kenya. They are awake to what is happening. They are awake to all this intimidation. And I want to tell people of Kenya, we have very few months. I'm sure me and Sudi will be the last to be intimidated and harassed by this system, because this system is definitely going home on the 9th of August. Thank you.
Kuna swali?
Clear. Clear and to the point.